Hello, habari. Karibuni katika channel yangu ya Jimmy Tech. Siku ya leo nita-upload au nitaelezea kitu ambacho ni very very interesting. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa umakini sana. Na kitu ambacho utahitaji cha muhimu cha kwanza kabisa, utahitaji kuwa na namba ya NIDA au utahitaji kuwa na kitambulisho cha mpiga kura, namba ya kitambulisho cha mpiga kura. Hivyo tu vinatosha. Lakini pia kitu kingine unahitaji kuwa na kamera nzuri ambayo ni ya selfie nzuri kabisa, ambayo inakuwa haina ukungu, ipo clear. Ukiwa na hivyo vitu basi you are good to go. So website au hii ni website lakini pia ni application by the way, inaitwa ni BTC Mining, BTCS Mining. Ni website ambayo imebe developed na watu waliotengeneza walio create Bitcoin na wame launch new coin ambayo inaitwa BTCS, ambayo EAS inamaanisha kama ni Satoshi Nakamoto ambaye ndo founder wa Bitcoin. Kwa ina maana according to the white paper au ni maelezo, white paper nimeitolea hapa. Ukija hapa itakuonesha the real concept behind BTCS. Hapa imeonyesha background ya hapa, aukueleza kuhusu background ya Bitcoin, Bitcoin ni nini, ilitengenezaje na huyo Satoshi Nakamoto aliwezaje ku create Bitcoin na maelezo yote. Lakini pia hapa akakuonyesha jia pia the birth of BTCS ambayo pia nitaelezea, ndio ambayo tumebase nayo siku ya leo, ya jinsi gani itakavyo operate, jinsi gani itakavyo benefit. Kwa kifupi ni kwamba kutokana na Bitcoin kwa sasa hivi imeshapanda thamani, imeshakuwa na thamani kubwa sana. Kwa hiyo hii walaunch Bitcoin na kusema kwamba it's not fair kwamba watu wengi walimiss opportunity ya kupata Bitcoin, na maana watu wengi sasa hivi wanatumia nguvu nyingi sana, nguvu kubwa sana kuweza kupata Bitcoin. Kwa ina maana wakaamua ku create kitu kama hichi ambacho kitakisababisha wewe kuweza kumine BTCS ambayo tunasema ni soon itakuja kuwa ni kama Bitcoin, tuseme ni Bitcoin ya pili ambayo itakuja tengenezwa, lakini yenyewe inakuwa ni BTCS, so Bitcoin inakuwa ni BTCS, lakini inakuja kuwa na value kubwa sana kama ilivyo Bitcoin, na inategemewa kwamba mpaka ifike Disemba mwezi mwaka huu inakadiriwa kufika kwenye dola 5 za Kimarekani, ambayo dola 5 ni kama vile 10,000 na hivi. Umeona, kwa mpaka kufika mwaka 2022 itakuwa ishapanda value yake kubwa sana. So features za hii application ni kwamba kuna vitu viwili hapo kama unavyoona hapa, unaweza ukajiuliza hichi ni kitu gani, hichi ni kitu gani. Hichi ndio hiyo BTCH ambayo nilikuwa nimekwambia, lakini pia hiyo ni BTCH ambayo nilikuwa nimekwambia, lakini ukiangalia kwa upande wa pili hapa kuna Bitcoin, na maana kama nimekwambia waliotengeneza application ndio the same people ambao wameweza ku create Bitcoin. Kwa ina maana kwanza unakuwa unapata advantage ya kumine BTCH ambayo ni new coin ambayo wameitengeneza, lakini vile vile pia unaweza kutengeneza Bitcoin ambayo ndio ile Bitcoin ambayo tunazifahamu, Bitcoin ya kawaida ambayo mpaka sasa hivi iko sokoni. Kwa hiyo kwenye hiyo application unakuwa na advantage ya mara mbili. Na kama unavyoona hapa juu kuna timer. Hii timer inakuwa ina count muda ambao unakuwa na receive hizi BTCH. Na maana hizi BTCH unakuwa na receive kila baada ya dakika 10. Kila baada ya dakika 10 kama unaona imeanza kucount tena. Kila baada ya dakika 10 unakuwa na receive hizo BTCH. Kila baada ya dakika 10 una receive hizo BTCH ambazo zenyewe nakwambia ni new coin ambayo inakuja kwa released. Na kuhusu kupata Bitcoin, hizi ni free Bitcoin ambazo unakuwa unazipata kama unavyoona hapa. Paka nimeanza 3 days, sina muda mrefu paka hapa nimeshatengeneza, ina maana siku tatu, na maana siku tatu nimeshatengeneza 0.000106 Bitcoin, sawa, ambayo kila siku unakuwa una receive Bitcoin, na maana una receive Bitcoin kwa kila baada ya masaa 24. Kwa ina maana mimi nitakuja nibonyeze hapa receive benefit, nikibonyeza receive benefit hapa zinaongezeka. Okay, nikibonyeza hapa receive benefit done, umeona imekuwa 159. Kwa hapa naona kama vile zimeongezeka. Na maana kila siku nilikuwa nafanya hivyo zinakuwa zinaongezeka. Lakini pia nitakuonyesha njia rahisi pia kuweza kuongeza hizo Bitcoin zako unapata kwa wingi zaidi. Sasa hapa chini kama unavyoona hapa imeandika mining. Hii mining ambayo inafanya hapa ni mining ya hizi hii new coin ya BT, hii new coin ya BTCH ndio hii mining inakuwa inafanya. Kwa hiyo mining inakuwa inafanya hivi kila baada ya dakika 10 nakuwa napokea hizo BTCH, kila baada ya 10 napokea. Sasa mpaka hapa nilikuwa nimeacha muda mrefu, nilikuwa sijaziclaim. Kama unavyoona hapa chini Zipo kama 100, ziko kama 95 hapa chini, ziko 95 kama unavyoona hapa chini ziko 90. Kwa hiyo maana nitakachokifanya sasa hivi hapa kwa purpose ya video nitaenda kuziclaim zote. Kwa ina maana unachotakiwa tu ni kwamba uwe online. Yani ukiwa online ina maana kwamba ndio unafanya mining. Ina maana unapokuwa ukitoka online ina maana mining ina stop. Umeona? Kwa ina maana unaweza tu kuona application ukaidownload ukaiacha. Hii application tofauti, sio kama zile lazima uingie na ziclaim kila baada ya muda fulani ndo zinaingia. Hapana, hii yenyewe inakuwa inafanya automatic. Sema tu zinakuwa zinajikusanya. Kama nikisema ni show all, ina maana toka nimeiacha sijazima data, ina maana zote hapa zimenionyesha zote ambazo zimekuwa zimemine. Kwa hata kama ukija kuingia baadaye, as long as uko hujaingia kwenye application kwa muda mrefu, unakuja tu baadaye unaziclaim zote zinaingia katika system yako. Kwa hiyo nitaenda kubonyeza hapa ili kuweza ku receive hizi coin zote. Nitakibonyeza hapa kama unavyoona zinaongezeka, kama unavyoona zinaongezeka hapa. Hapa zinakuwa zinaongezeka. Umeona zinakuwa zinaongezeka, zinaongezeka, zinaongezeka. Done. Umeona? So okay, zimeongezeka kama unavyoona. Hapa zimeongezeka, ilikuwa ni 0.09 ngapi ngapi, sasa hivi zimeongezeka zimekuwa hizo. Kwa ina maana hapa naendelea, ina maana hapa itakapofika 0, hapa itakapofika 0 pap, hapa chini itaongezeka, itasoma hapo. Ina maana ndio hivyo. Kwa ina maana kumbuka guys, hii ni free. Yani just wewe ni kuingia tu na ku claim kama hivyo nilivyo kuwaonesha basi. Then baadaye sasa hii coin ikija hapo, inapoingia kwenye market, inapoingia sokoni, unakuwa una possibility ya kutengeneza nzuri sana. Kumbuka hata Bitcoin 2009 ilivyoanza ilikuwa hivyo hivyo, yani ilikuwa ni free, unaingia tu una mine for free, lakini guess what, sasa hivi Bitcoin inafanya watu wamekuwa mabilionea, watu mamilionea. Sasa hicho ni kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka kuonyesha kuhusu hii feature hii website pia hii application pia. Nitakuja hapa kwenye giveaway, kuna kitu kinaitwa giveaway kama nitaelezea. Hii giveaway ni kwamba unakuwa unapata kama unavyoona hawa watu wote wamepata hizi giveaway, kama unavyoona hawa watu wote wamepata hizi giveaway ni for free. Hawa watu wote wamepata hizo giveaway. Hii giveaway inakuwaje? Hii unapata rewards. Kama just imagine ukapata 0.002. Kumbuka imagine 0.002 ni hela nzuri kwa sababu 0.001 kama dola 50, na maana hapa kapata kama vile dola 100. Umeona hii 0 hii kwenye hii giveaway. Hii giveaway inakuwaje? Na maana kwamba watu ambao unakuwa unaingiza katika hii system ambao unakuwa una refer, unawapa refer link yako, wanaingia katika hii website au hii application, unakuwa mnapata wote mnapata rewards. Kwa mfano anapoingia mtu hapo una receive 100 votes, lakini pia na yule rafiki yako ambaye ameingia pia anapata 100 votes. Hizi votes zinakuja zinafanya kazi gani? Kwa mfano hapa kwenye hizo unaona kuna 0, hapa kuna 0, hapa kuna 0. Kwa unachotakiwa kufanya kwamba ina maana ukishakuwa na zile 100 vote zitasoma katika system yako hapa, zitaonyeshana, zitakuonyesha kabisa last week. Ina maana hizi vote tunakuwa zinakuwa zi counted kila wiki, kila baada ya wiki zinakuwa counted. Ina maana hapa unapokuwa na watu sasa, mtu ambaye umeingiza katika system yako hata kama ni moja ni wawili, zile votes zitaonekana hapa chini kwenye balance kama unavyoona hapo, hapo kwenye 0 zitaonekana vote. Kwa hiyo utakacho hapa kwenye 0. Kwa hiyo ina maana utakachokifanya wewe hapa, kwa hiyo ambacho kifanya wewe utakuja kwa mfano hapa my votes, hapa inabidi utaandika votes ambazo unataka kuweka. Ina maana hii kama vile unabahatisha, unaona. Kwa mfano ukiandika vote 50, kwa hiyo ina depend sana balance ulionayo pale ya vote. Umeona? Siwezi ka confirm kwa sababu sina, unaona insufficient, sina nani ya kutosha, umeona. So nitarudi tena hapa, nilikuwa najaribu kuelezea how this works. So utakachokifanya, ina maana ukishaandika zile amount of vote, ina maana utabahatisha. Ina maana ikitokea sasa kila baada, ina maana kama unavyoona nakwambia hapa, yani point ambazo utazikusanya, votes ambazo utazikutana kuanzia Jumatatu mpaka juma ngapi? Jumamosi, zinakuwa counted. Then siku ya Jumapili ndio ile draw inachezeshwa. Na hii draw inakuwaje? Na maana ina depend sasa, na maana unachagua kati ya B, T au C, na afu draw itachezeshwa. Ina maana draw ikichezeshwa, ina maana ikitokea B ndio imekuwa katika draw ikatokea B ndio iko imetokea, ina maana kama uliplace B, kama ile vote yako uliweka katika B, ina maana utapata reward.
Kama ikitokea vote yako imeenda katika T, yani ile draw imechezeshwa, yani ikaenda lucky word ikawa ni T, ina maana utapata reward. Lakini ikitokea lucky word ikawa ni C, ina maana utapata, kwa hiyo depends. Lakini tunashauri kwamba unapo place hizi nani, ina maana inabidi uwe na vote nyingi, ina maana inabidi uweke kwenye B, uweke kwenye T, uweke kwenye C, kwa sababu you never know kwamba probability itakuwa katika letter ipi au katika jina gani. So hapa tumeelewana. So nikirudi hapa juu, kwa hiyo pia ni njia nyingine ya tatu kuweza kutengeneza pesa kupitia hii application. Sasa kitu kingine ambacho unachoweza kufanya kuweza kutengeneza pesa pia, kuna hii mining factory. Mining factory hapa itakuonesha watu ambao wako katika system yako. By the way, mimi ndo nimeanza. Itakuonesha watu ambao katika system yako. Nikirudi hapa katika hashcard, hii hashcard pia ni njia mojawapo, lakini nitazidi kukupa up to date zaidi jinsi gani ya kupata hizi hashcard. Hizi hashcard pia ni namna fulani ambayo unaweza kupata, ambayo mtu unaweza kubadilishana naye. Hizi hashcard pia zinasaidia kuongeza spidi ya hii mining, lakini nitatengeneza video nyingine kuonyesha jinsi gani ya kupata hii hashcard, kwa sababu sitaki video iwe ndefu sana. Nitatengeneza video nyingine kuonyesha jinsi gani kutengeneza hizi hashcard, jinsi gani kuipata. By the way, in short, hashcard unakuja unapatia hapa kwenye white paper. Hii white paper kwa kifupi ndo kama nilivyowaambia mara ya kwanza kabisa, inaweza kuhusu background ya Satoshi, hii coin mpya na kila kitu, lakini huku mwisho kabisa, mwisho kabisa huku ndo kuna nitakuelekeza jinsi ya kupata hiyo nini, hiyo card, hiyo hash card. Sasa kitu kingine cha mwisho ambacho nataka niwagusie ni kuhusu kwenye recruiting. Hapa sasa ndo njia jinsi gani ya kupata zile nini, zile 100 votes. Hapa kuna namna ya kufanya, na maana hapa wanakuambia kwamba kwa level ya kwanza utapata direct, utapata 20% ya hash rate ambayo mtu atapata. Then kama unavyoona hapa anakuelezea in short. Then level 2 ikitokea yule mtu ambao umeweka wa kwanza akaita mtu mwingine akamwita katika system, wewe utapata 10%, yeye mtu atapata 20% kama hivyo. Ina maana the more unapokuwa una share link yako na watu wana download, ina maana the more unapata zile vote na the more unapotengeneza possibility kubwa pia kuweza kupata njia ya kutengeneza coin, kutengeneza Bitcoin nyingi zaidi kutokana na njia ambazo nimekuonyesha. Sasa kama unavyoona mining yangu inaendelea kama hapo unavyoona, kama imebakia sekunde, ngoja tuone. Baada ya sekunde utaona tu hapa chini inaongezeka hizo BTCH, BTCS zitaongezeka, na maana hapa naweza pia nikaziclaim zikaongezeka pia hapa, zikaongezeka kwa hapa guys. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hii ni application nimeifuatilia sana, kuna testimony nyingi sana za watu ambao tayari washafanya withdraw. Na by the way, kitu cha muhimu ambacho watu wengi wanajua watajiuliza, jinsi gani unaweza ku withdraw. By the way, unapokuja hapa chini kabisa hapa kwa pameandikwa me, ukibonyeza hapa me watakuonesha hapa hii ndio menu, balance yako na kila kitu. Then utakuja ukishakuja utabonyeza Bitcoin, sababu unataka ni Bitcoin, BTC. Okay. Ngoja nirudi nyuma kidogo niweze kuonyesha vizuri. Okay, nitakuja nibonyeze. Okay, sorry. Nitakuja nibonyeze, nitakubonyeza hii Bitcoin kwa sababu nataka ni kwa mfano nataka ku withdraw Bitcoin zako, utabonyeza hapo Bitcoin. Kubonyeza hapo itakuleta katika hii menu, then utabonyeza hapa Bitcoin. Kubonyeza hapa utakuja hapa kwenye menu ya nini ya ku withdraw. Kubonyeza hapa withdraw, pre set up your asset password. Okay. Kwa kifupi lazima useti password ambayo utaitumia katika withdraw yako. Umeona? Kwa hapo utaseti kwanza, utaseti login password yako ambayo uliitumia katika wakati una login katika hii application. Pia uta create password ya pili kwa ajili tu ya kufanya nini withdraw. Kwa ina maana hata kama ikitokea mtu akapata access ya hii application, kwa sababu application iko open, akipata access ya kuingia, lakini hata kuwa ana uwezo wa kuwithdraw kwa sababu lazima pia ajue password yako ambayo umetumia kwa ajili ya withdraw. Kwa ina maana ukiseti hizi password za asset to password, ina maana hakuna mtu yote ambaye anaweza kunini ku withdraw. By the way, hii application is very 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 secure guys, very very secure guys. Umeona?
Na okay, hapa na nikirudi nyuma, kwa hiyo ndio jinsi gani ya kufanya nini, ya withdraw. So nita go back hapa chini katika mining. Okay, unaona guys, kwa hiyo tayari zimeshaongezeka hapa chini kama unavyoona tayari muda tayari umeshaanza kusoma, kwa hiyo ishafika tayari kwa dakika 8 sasa hivi. Kuona hapa chini hapa zimekuwa hapa, nikisema nikibonyeza hapa receive hapo juu zinaongezeka kama unavyoona hapo juu zimeongezeka, kwa ndio hivyo. Lakini pia kitu kizuri, feature nyingine nzuri ya hii application ni kwamba kwa wale sasa ambao wanajua wana trade, ambao wanafanya masuala ya trade, wanataka kujua labda market ikoje sasa hivi, unakuja kubonyeza kwenye quote, itakuonesha sasa hivi jinsi gani ilivyo, yaani kwamba kati ya BTC na USD ipi ambayo imepanda, ipi ambayo imeshuka. Umeona, kwa hapo unaziona hizi current pairs pamoja na asset tofauti tofauti ambazo ziko katika market sasa hivi kama unavyoona. Kwa ina maana kwa wale ma traders pia hii application inakusaidia kuweza kujua jinsi gani soko linavyoenda kwa sasa hivi. Lakini pia nikibonyeza kwa upande wa sorry, lakini pia kwa mfano nikitaka kuona soko la Bitcoin na USD na dola sasa hivi ikoje, nikibonyeza hapa itaonyesha ile chart kwamba sasa hivi dola imepanda au Bitcoin imepanda au Bitcoin imeshuka. Na maana kwa wale ma traders inakuwa na kurahisishia wewe kuweza kujua unaingilia wapi au unatoka wapi katika nini, katika trade. Kwa hiyo pia ni feature nzuri moja ambayo hii application. Lakini pia kibonyeza katika ranking hapa, nikibonyeza hapa pia na kuonesha sasa zile coin zote ambazo unazifahamu wewe zote zinakuonesha hapa value yake. Kama Bitcoin sasa hivi imeshuka kwa 0.009, 0.39%. Umeona, kwa ina maana Bitcoin imeshuka value. Kwa ina maana kila coin inakuonesha kwa ile ambayo inapanda, kama unaona ya kijani, hii ina maana coin inapanda, imepanda kwa asilimia 0.0 ngapi hizo, umeona, kwa hivyo. So guys, hii ni application ambayo yani chance make sure haui miss, yani chance make sure haikupiti. Kwa kama nilivyosema, unachotakiwa kufanya ni kwamba make sure unakuwa na namba ya NIDA au unakuwa na namba ya kitambulisho cha mpiga kura. Basi then kuwa na kamera nzuri, ukishafanya hivyo basi unakuwa tayari, kwa sababu unapofanya vile inakurahisishia katika jinsi. Kwa mfano sasa, nikikuonesha inavyokuwa, nikija hapa nikabonyeza hii link, nita open hapa. Nimejaribu kutengeneza group moja kwa ajili ya purpose ya video ili kuweza kuonyesha unapofungua link inakuwaje. Okay, ukifungua link inakuwa namna hii. Ina maana hapo utakachokifanya wewe utakuja utabonyeza download. Unaona, kisha download app hapo, kisha kuondoka katika nini direct yenyewe, ukishakupeleka katika hii application, utabidi uende kwenye sehemu hii ya mining. Inabidi uje katika hii sehemu ya nini? Uje sehemu hii, umeona hii sehemu hapa tayari inafanya mining kwa sababu tayari nishafanya verification ya kila kitu. Na maana wewe unapoanza lazima ubonyeze hapa kwenye mining. Ukishabonyeza hapa kwenye mining ndio itakupeleka sasa kule kwenye nini, kwenye verification. Utaweka namba yako ya NIDA au kitambulisho cha taifa, then uta verify face yako. Ukishamaliza tu kuverify, automatically papo yenyewe itaanza kufanya mining. Sijui tumeelewana. Kwa ukifanya hivyo tu guys, unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo hiyo ndio application ambayo nilikuwa nataka share na nyie guys, so hope kwamba mmenielewa. So link ya hii website au hii application nitaacha chini katika description. Make sure unaitumia hiyo link kwa ajili ya kuregister ili uweze kureceive hiyo 100K my hash, kwa sababu mwenyewe nilipata referral ya mtu, unaona kama nimeshapata 100, nishapata zile my hash rate ilikuwa 100, na maana imeanza kufanya mining. Ina maana unapotumia link yangu pia unaona unapata hiyo hash rate 100. So guys, ndio kitu ambacho nilikuwa nataka share na nyie, kwa make sure hichi kitu nakitake serious, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaja ukajutia, lakini kumbe chance ulipata na ukaisikia. So sina swali jingine kuweza kuongelea. So kama una swali lolote, nitaacha namba yangu ya chini ya WhatsApp. Kama utakuwa na swali utanicontact katika WhatsApp yangu, inaweza kupa maelekezo zaidi kama sehemu ambayo utakuwa hujaelewa vizuri. So hicho nilikuwa nataka nishare na nyie. Kwa majina naitwa James Patrick and this is Jimmy Tech. Asante kwa kunisikiliza.